Mpendwa mtazamaji wangu, na kukaribisha tena katika masomo yetu ya Biblia kwa njia ya mtandao. Tunapoendelea kuchunguza kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tuko sura ya 4, na katika sura ya 4 nimeeleza ule mstari wa kwanza ambapo Yohana anaambiwa panda hata huku. Nikaeleza tafsiri mbili za panda hata huku. Kama hujasikiliza basi hakikisha umepata lile somo, litakusaidia sana, kuna vitu vingi ndani. Lakini pia nilizungumzia kuhusu wazee 24. Kaonyesha wazee 24 ni viongozi 12 wa makabila 12 ya Israeli katika Agano la Kale na mitume 12. Na nikaeleza ni nani aliyeshika nafasi baada ya Yuda kujinyonga. Lakini pia nikaeleza kuhusu wenye uhai wanne. Naeleza pia kwa kina kuhusu wenye uhai wanne, na nikalalia upande mmoja kwanza kwamba wenye uhai wanne ni Injili nne zinavyomfafanua Yesu. Injili nne jinsi zinavyomfafanua Yesu. Na nikafafanua kwa kina mwenye uhai wa kwanza kama simba, mwenye uhai wa pili kama ndama, mwenye uhai wa tatu uso kama mwanadamu, mwenye uhai wa nne kama tai. Nikafafanua vizuri sana na tukamaliza kipengele kile kwa uzuri namna ile. Sasa nilitamani tupige hatua mbele, tupige hatua mbele. Pengine nikaja nikaingia kidogo tena katika vipindi vijavyo kukuonyesha kuhusu wenye uhai wanne mbinguni na namna ambavyo pia walitembea na Waisraeli. Takuonyesha ni vitu vilikuwepo tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya, lakini nimejaribu kukupa kipande hiki cha Injili nne zinavyomfafanua Yesu ili usipotee katika somo langu. Sasa nilitamani nikupe kipengele kingine, ile ile sura ya 4 nikusomee mstari wa 5. Kitabu cha Ufunuo sura ya 4 na mstari wa 5. Biblia inasema, na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi. Ndizo roho saba za Mungu. Ndizo roho saba za Mungu. Tukija sura ya 5 mstari wa 6, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba za Mungu zilizotumwa katika dunia. Samani, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Naona tunaposema roho saba za Mungu, roho saba za Mungu, watu wengine huwa wanauliza hizi roho saba za Mungu ni kitu gani? Kwa sababu tukija Waefeso sura ya 4 mstari wa 4 haituambii kwamba kuna roho saba za Mungu. Inasema mwili mmoja na roho mmoja. Tunaona roho wa Mungu ni mmoja. Kwa nini Ufunuo ataje kwamba kuna roho saba za Mungu? Unaona, namba 7 kwa kawaida ni namba ya ukamilifu wa Mungu. Ndio maana katika kitabu hiki cha Ufunuo tunaweza tukaona malaika saba, tukaona baragumu saba, tukaona vitasa saba, tukaona sijui nini saba, majuma saba, vitu kama hivyo. Saba ni namba ya ukamilifu. Saba ni namba ya ukamilifu. Sasa maana yake nini hapa? Maana yake nini sasa kusema kuna roho saba za Mungu wakati tunajua yupo Roho Mtakatifu mmoja?
Roho saba za Mungu maana yake ni utendaji wa aina saba uliodhihirika katika huduma ya Yesu. Utendaji wa aina saba uliodhihirika katika huduma ya Yesu, au tunaweza tukasema ni vipawa au karama za aina saba kwa mujibu wa Isaya sura ya 11 mstari wa 12, Biblia inasema, mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 11 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, basi likatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Mstari wa pili, na roho ya Bwana itakaa juu yake. Kwanza inaitwa roho ya Bwana, alafu anaitaja tena roho ya hekima, hiyo ni pili, na ufahamu tatu hiyo, roho ya shauri nne, na uweza tano, roho ya maarifa sita, na ya kumcha Bwana saba. Unaona, hizi ndio zinazotajwa ni roho saba za Mungu ambazo zimetumwa. Maana yake kuna roho ya Bwana, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Hizi ni utendaji wa aina saba wa Roho Mtakatifu katika maisha ya Yesu. Roho Mtakatifu ni mmoja, lakini alikuwa na utendaji wa aina saba katika maisha ya Yesu. Basi nimependa nikupe sehemu hii uweze kuielewa katika somo letu hili la kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Nimemalizia kuhusu roho saba za Mungu. Usiache kusubscribe, hakikisha umesubscribe, umecomment na umeshare ili kwamba uendelee kupata masomo haya. Hakikisha umesubscribe. Masomo haya zaidi ni kwa watu wazima kiroho, na wewe ukitaka kukomaa kiroho usikubali masomo haya ya kupita, fuatilia hatua kwa hatua. Kuna vitabu ambavyo nimeviandika, nimeandika vitabu vingi tu, vingine vinatumika katika vyuo vya Biblia tofauti tofauti, unaweza kujipatia. Na somo hili la kitabu cha Ufunuo wa Yohana tayari nimekiandika. Somo la kitabu cha Danieli nimekiandika na vitabu vingine. Unaweza kujipatia vitabu mbalimbali vikakusaidia kuendelea kukua kiroho. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Kabla sijamaliza, utaona namba yangu ya simu. Kodi namba yetu Tanzania ni alama ya kujumlisha 255, lakini namba zinazofuata ni 755 911 332. Mungu akubariki. Amen.